Dawa hii ya T.R.Msigwa. Kwa hiyo atakwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya T.R.Msigwa baada ya kufunga tafiti zake katika tafiti zake za dawa hii ya 4A9. Kwa hiyo atakwenda kuzungumza moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa. Jana, habari?
Ah, bwana safi vipi?
Safi, kwema.
Mimi mzima kabisa.
Ningependa ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Santus Mionjo, ni mkazi wa mtaa huu Mola hapa hapa Ifakara.
Santus Mionjo, una umri gani mpaka hivi sasa?
Ah, mpaka saa hizi na miaka 30.
Miaka 30. Una familia au unakaa tu wewe mwenyewe?
Ah, familia ipo na mke na mtoto mmoja.
Sawa. Baada ya T.R.Msigwa kufanya utafiti wake, kumaliza tafiti zake katika dawa ya 4A9, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
Ah, 4A9 mimi naelewa kwamba hii ni tiba mbadala, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kusikia kwenye redio na kuna kipindi alikuwa anatembea katika vijiji mbalimbali. Mara ya kwanza kabisa kusikia nilikuwa naishi huko Mngeta. Kwa hiyo kule alishawahi kufika, alikuwa amefikia kwenye nyumba za wageni, akawa anatoa hizo tiba kwa wananchi. Lakini pia hata hapa Ifakara mara nyingi huwaga namsikia kwenye redio, ndo mwanzo kabisa kumfahamu kupitia redio.
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au umesikia au umeona ambaye amepata tiba hii ya 4A9?
Kupitia watu ndio watu hapo na wafahamu, na mtu mmoja ni ndugu yangu kabisa. Huyo ndugu yangu tuseme ni mdogo wangu, kwa sababu kuna wakati huyo mdogo wangu anaishi huko kijijini huko, alikuwa na mke wake. Alinipigia simu akaniambia, "Blaza, mimi mke wangu bwana, tangu nimuoe mpaka saizi ana miezi kama 6 hivi inaenda miezi 7, lakini hakuna dalili yote ya ujauzito." Mimi nikamshauri ndugu yangu, nikamwambiaje, umejaribu kumpima huko katika zahanati za huko? Akasema huku hamna vipimo, lakini yeye mwenyewe aliomba aje huku hapa Ifakara hapa ili tuhangaike sasa tiba kwa huyo shemeji yangu ambaye ndio mke wa mdogo wangu. Kwa hiyo alivyofika huku, mimi kwa sababu nipo huku Ifakara, tukaamua kwenda pale kwa Dokta Msigwa pale kwenye ofisi ya 4A9. Tukafika pale tukamweleza matatizo ambaye anamsumbua huyu shemeji yangu, na ilikuwa ni muda mrefu mpaka saizi kama miaka 3 4 imeshapita tayari tangu kipindi hicho make apatiwe hiyo tiba huyo shemeji yangu. Kwa hiyo alichukua dawa pale kwa ajili ya uzazi. Kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye namfahamu ametibia hiyo dawa, ametumia hiyo dawa ni shemeji yangu, na mpaka saizi ninavyoongea leo make tayari alifanikiwa kupata ujauzito na mtoto yupo huko Arusha huko ana miaka 3.
Sawa, kuna baadhi ya watu sasa ambao wapo huko mtaani ambao wana matatizo kama hayo ambayo ulikwenda kuyazungumza na bado hawajachukua hatua ya kwenda kupata matibabu. Je, unawashauri nini?
Yaani ushauri wangu kwanza, unapopata matatizo hususani sisi vijana, labda tatizo la uzazi, labda nguvu za kiume, au mke wako unaona kabisa ana ugumba, inatakiwa ni uwe muwazi kwanza, uwe mkweli. Ukishakuwa mkweli, unabidi uongee kwa ndugu zako, hata kwa mtu wako wa karibu, unamwambia shida yako kwamba wewe inakusumbua sana sana hii swala la uzazi, kwa sababu kuna umri wa kuzaa na kuna umri wa kutunza yule mtoto. Sasa unapoendelea kuchelewa kuzaa afu umri wako unazidi kwenda, unaweza baadaye ukashindwa kumlea yule mtoto. Kwa hiyo ushauri wangu maana kama mtu yeyote anasumbuliwa na matatizo kama vile uzazi, inabidi aende kwa wataalamu kama 4A9 ili aweze kupata tiba, apone na apate mtoto aweze kumtunza kwa wakati.
Baada ya Dr. T.R.Msigwa kumaliza tafiti zake, je, unamwambia nini sasa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Mimi dokta namshauri kwamba aendelee kwanza kuwatembelea watu mbalimbali ambao wana matatizo. Asikae tu ofisini, aendelee kutembea vijijini na hapa mjini, aendelee kuhamasisha watu watibiwe.
Lakini pia aendelee kutoa ushauri, kwa sababu kuna mtu mwingine hana pesa ya matibabu. Kwa hiyo aendelee tu kuzungumza kwa ushauri kwenye media kama redio na vitu vingine, awashauri kwamba tatizo hili linatibika. Yeye kama ana uwezo wa kutibu labda hivyo mambo ya uzazi, vidonda vya tumbo, kisukari, TB, inabidi awashauri na ikiwezekana asichoke kuwatembelea katika vijiji huko mtaani.
Sawa, mi niseme shukrani sana.